Mkutano wa walimu ulianza mnamo saa 2 kamili asubuhi tukiwa na walimu 10 na wasio walimu watano chini ya mwalimu Asnati Kasunga, na mkutano wa walimu ulifungwa saa 2 na dakika 50 tukiwa na jumla ya walimu 12 na wasio walimu saba. Na baada ya hapo tuliingia shule Sabato sehemu ya pili ambacho ni kipindi cha uimbaji kilichofanyika saa 3 kamili hadi saa 3 na dakika 15. Na baada ya hapo tuliingia tena kipindi kingine shule Sabato sehemu ya tatu ambayo ilikuwa ni shule Sabato mezani. Watu waliotuongozea siku hiyo ni kama wafuatavyo. Mwenyekiti alikuwa Neil Justin, fungu alikuwa Veronica, taarifa alikuwa Benson Mchufu, ukuzaji alikuwa Donite na taarifa alikuwa Abedi Emmanuel. Na baada ya hapo ilipofika saa 3 na dakika 45 tuligawanyika katika madarasa ya kujifunza lesoni hadi saa 4 dakika 45. Huduma yangu kwa Yesu. Biblia zilizokuwepo siku hiyo zilikuwa 162. Waliosoma Biblia kwa mpango ni watu 18. Waliosoma Biblia japo si kwa mpango walikuwa 100. Waliokuwa na lesoni walikuwa 51. Waliosoma lesoni kwa mpango walikuwa 22. Waliosoma lesoni japo si kwa mpango walikuwa 65. Waliokuwa na kesha asubuhi walikuwa 17. Waliosoma kesha asubuhi kila siku walikuwa 25. Waliosoma vitabu vya roho ya unabii walikuwa 46. Walioshuhudia walikuwa 51. Waliotembelea kwa kusudi la Injili walikuwa 20. Mafundisho yaliyotolewa yalikuwa 36. Madarasa walioonyesha nia walikuwa 20. Waliosoma vitabu, waliogawia vitabu na magazeti na vijizuu walikuwa 37. Walioonyesha nia walikuwa 20. Waliofanya ibada ya Jumatano na Ijumaa walikuwa 23. Waliofanya ibada ya asubuhi na jioni kila siku walikuwa 22. Waliotoa msaada walikuwa 36. Waliosaidiwa walikuwa 22. Thamani ya fedha na vitu vilivyotolewa vilikuwa ni 230,400. Nguo zilizotolewa zilikuwa nguo mbili. Waliokariri fungu walikuwa watu saba. Taarifa hii imeandaliwa na idara ya shule Sabato na kuletwa kwenu na Mkemia Yohana.